Hey, The Kazinjas again. Na siku ya leo tumekuja kwa namna fulani hivi mupya mupya. Na tumetembelewa na mgeni, japokuwa tumemtembelea yeye. Tuko nyumbani kwa mama yetu, Mama Shangwe, na tukasema hebu tupate mawili matatu ya kuzungumza naye. Amefanya project kubwa na nzuri sana ya uandishi wa kitabu. Atatuelezea kiundani kabisa kitabu hicho kikoje, kuna mambo gani yako mle ndani. Na sasa nimpe usukani Mama Kocha. Karibu.
Asante sana. Tumefurahi sana leo kwanza kuwepo hapa na mama kwa ajili ya kuangalia kwa kifupi kabisa kutokana na hii project ya kitabu chake. Kitabu kinaitwa Mwanamke Mwenye Maono, mwongozo wa kuyafikia maono. Kwa hiyo tutampa nafasi mama, atatuambia yeye ni nani, atatutajia jina lake, atatuambia anakopatikana, kisha tutaangalia story nzima kuhusiana na hichi kitabu. Karibu sana mama.
Asante, nashukuru sana. Jina langu naitwa Neema Shedrack Kigobanya. Nakaa hapa Tabora, Kariakoo. Ila pia ni mshirika wa kanisa la FPCT Yerusalemu.
Sawa. Sasa nilikuwa natamani kufahamu kidogo kuhusiana na hichi kitabu chetu cha Mwanamke Mwenye Maono. Kwanza ni kitu gani hasa kilikuwa kimekusukuma ili wewe kuweza kuandika kitabu kama hiki?
Asante sana. Kitu kilichonisukuma kuandika kitabu hiki ni miaka michache iliyopita, mimi baada ya kuwa nimesoma vitabu mbalimbali ambavyo vilinipa uelewa, vikanipa maarifa ya kuona kwamba kumbe mimi kama mwanamke ninaweza nikawa na maono yangu, nikayasimamia na hatimaye kukazaliwa kitu kikubwa. Kwa sababu kabla ya hapo, kabla ya kusoma vitabu, nilikuwa nina wazo moja tu kwamba mimi kama mwanamke niwe mtu mzima, niolewe, nizae watoto, nikishapata mume na familia maisha yaishie hapo. Lakini baada ya kusoma vitabu nikaona kumbe kuna kitu zaidi ya hicho
Zaidi.
Ndio.
ambacho naweza nikafanya mimi kama mwanamke. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonisukuma kuweza kuandika kitabu hiki ili kuweza kuwapa maarifa wanawake wengine kwamba haitoshi tu au kuishia kuolewa na kuzaa watoto, lakini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yao, wakikielewa hicho wanaweza kukisimamia na wakafanya mambo makubwa.
Wow. Yeah, hilo ni jambo zuri na kubwa sana kwa sababu unajua kocha, mara nyingi sana wasichana wengi, yani ndoto kubwa ambayo msichana anakuwa nayo ni kwamba ataolewa, ehe,
Avae shela la Cinderella.
avae shela la Cinderella, yani ile afanye dream wedding, alafu aende kwa mume wake akazae watoto, maisha yaishie hapo. Kwa hiyo unakuta ndoto za watu wengi sana zimekufa kwa sababu ya ndoa. Yani mtu ameolewa kwa sababu hana maono mapana ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo unakuta ndoto nyingi zimekufa. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo zuri sana. Lakini mimi natamani pia kufahamu mama kwamba safari ya kuandika hiki kitabu ilikuwaje? Yaani ilikuwa ni safari ya namna gani? Tangu unaanza, labda imechukua muda gani? Na kukusanya material, kwa sababu kuandika kitabu sio kitu kidogo. Yeah, kwa hiyo safari ilikuwaje? Tuelezee hapo kwa kifupi.
Safari ya kuandika kitabu hiki ilianza mwaka jana, ilikuwa kama mwezi wa 3 hivi. Baada ya kuwa nimeisoma ile Mithali sura 29 mstari wa 18. Mstari huo unasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Kwa hiyo baada ya kusoma huo mstari nikaona kumbe pasipo maono watu huacha kujizuia. Lakini kama mtu akiwa na maono kuna vitu atajizuia, hataishi maisha holela, hataenda popote, hataambatana na yeyote kwa sababu ana maono. Kwa hiyo hapo ndipo ilipoanza safari ya kuandika kitabu hiki, lakini pia nilishirikiana na kocha wangu na mentor wangu ambaye anaitwa Mwalimu Musa kutoka Morogoro, nikashirikiana naye na hatimaye kazi hii ikaweza kukamilika.
Wow. Wow, na leo tumeishika hapa hii kazi nzuri kabisa ya mama yetu. Lakini natamani pia kufahamu kuhusiana na kitabu chenyewe. Katika hichi kitabu ambacho tumekishika hapa, ujumbe mkuu ambao uko kwenye hiki kitabu hasa, ambapo wakati unaandika ulitamani sana mtu atakayekisoma apate huo ujumbe, ni ujumbe gani?
Aha.
Hasa kitu kikubwa nilichotamani mtu atakapokisoma, ujumbe mkubwa atakaopata kwenye kitabu hiki ni yeye kuwa na maono.
Yeye kuwa na maono.
Mtu asipokuwa na maono ni sawa na gari lisilokuwa na taa. Hasa niliwalenga wanawake kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ni mhanga wa kukosa maono kwa miaka mingi. Mpaka nakuja kupata uelewa wa kuona umuhimu wa kuwa na maono ni muda mrefu ambao umepita na nilikuwa nimeupoteza kwa kuridhika tu na kuona kwamba nimeolewa, nimezaa watoto, imetosha. Kwa hiyo ujumbe mkubwa sana ni wa mwanamke kuwa na maono.
Maono. Wow. Ujumbe mkubwa ni wa mwanamke kuwa na maono. Huo ujumbe ni mzuri sana. Lakini nilikuwa napitia hichi kitabu hapa mwanzoni, ukawa umeongelea kuhusiana na baba mume wako.
Ndio.
Ukawa umesema kwamba wakati unamshirikisha baadhi ya maono yako akawa kama vile hakuelewa mwanzoni, akaona labda haya mambo wanatakiwa wafanye wanaume na nini na nini. Je, iliwezekanaje mpaka wewe kuweza kufanikisha kuanza maono yako na baba akaelewa kwamba hiki kitu ni mruhusu kweli mke wangu afanye, na akaona kabisa kimeleta matokeo? Ilikuwaje hapo, yani kumshawishi baba akaelewa maono yako na kuweza kukusupport?
Asante. Unajua yeye nilipoishi naye kwa muda mrefu hakuona kama nilikuwa na kitu cha tofauti. Sasa nilipopata kitu cha tofauti, nilipomshirikisha, kwa kweli hakuwa tayari. Hasa nilipomshirikisha kwa habari ya mimi kuanza biashara ya kutembeza mtaani. Akaona, sasa kama utaanza kutembeza mitaani, itaonekana mimi kama baba siujui wajibu wangu.
Oh. Inakuwaje? Oh.
Yaani nitakuwa kama najidhalilisha, nitaonekana kama vile siitunzi familia yangu. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kiukweli alikataa mawazo niliyokuwa nimemshirikisha, akasema hapana. Na baada ya muda nikakaa, nilipopeleka hoja yangu mara ya pili akakataa. Lakini mara ya tatu nikachukua hatua ya ziada, nikamuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, kama tayari nasikia kitu kinafurukuta ndani ambacho ninaweza nikakifanya na kikaleta mabadiliko, basi naomba uguse na moyo wa mume wangu ili nitakapomshirikisha aweze kukubali. Kwa sababu sikuona kama ni vema hata kama nasikia kitu kinafurukuta ndani mimi kama mama kuweza kukifanya mwenyewe bila mume wangu kuwa amekubaliana na mimi. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi, na baada ya kuwa nimemwomba Mungu, Mungu akawa amenipa kibali. Kwa hiyo nilipopeleka hoja yangu kwa mara ya tatu, mume wangu akawa amekubali.
Wow.
Mara ya
Oh, mara ya tatu.
Mara ya tatu. Kwa hiyo sikukata tamaa.
Wow, wow. Ah, okay. Unasemaje hapo kocha?
mara ya tatu.
Mara ya tatu ndipo pale ambapo hoja yake ilikubalika na akaanza kufanyia kazi maono. Kwa hiyo inawezekana mtu umeenda mara ya kwanza, umeenda ya pili, ukasema labda huyu baba hawezi kuelewa tena, mimi naachana nayo maono yako. Lakini inatuonyesha kwamba kumbe tunatakiwa kuyapambania yale maono ambayo tunayaamini.
Yeah, lakini pia nimependa point ambayo ameizungumzia ya kuhusu maombi.
Sawa. Wow.
Naona ameelezea kimsisitizo sana kwamba ina mchango mkubwa kwenye kufanya lile wazo si tu kwamba lifanyike, lakini mzee pia na yeye atoe baraka kwamba lifanyike.
Yeah.
Na nafikiri ni muhimu sana. Kuna wakati vitu ambavyo unakuwa unavifanya vinagoma, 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 and unatakiwa kufanya kwa namna tofauti, kwa sababu ukifanya vile vile matokeo yatakuwa vile vile.
Yeah.
Na namna ya tofauti nimeipenda ya kumhusisha Mungu kuomba, na naona kweli matokeo yameonekana. Yeah.
Yakatokea. Kwa hiyo alipobadilisha namna akapata matokeo ya tofauti.
Ya tofauti, yeah.
Wow, wow, wow. Hilo ni somo kubwa, na huu ni mwaka mpya unajua. Sasa ukitaka huu mwaka mambo yabadilike, ina maana ubadilishe na namna.
Ni kweli.
Ukiendelea kufanya vile vile kama miaka ya nyuma, unaweza ukajikuta unapata matokeo yale yale. Sawa. Natamani pia kufahamu imechukua muda gani kuandika hiki kitabu?
Kitabu hiki kimenichukua miezi kadhaa kabla hakijakamilika.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa ni kitu naandika, baada ya muda natulia kidogo, nafikiria, baadaye naandika tena, natulia kidogo. Kwa hiyo imenichukua miezi kadhaa, Haikuwa rahisi rahisi.
Mm.
Okay.
Mm.
Na je, labda kwenye huo mchakato kuna changamoto zozote ulikuwa unakutana nazo?
Wakati wa kuandika kitabu,
Mhm.
changamoto niseme haikuwa kubwa.
Mm.
Lakini pia katika uandishi wangu wa kitabu kama nilivyosema, ninaye mentor wangu Mwalimu Musa
Mm.
Mm.
amekuwa ni sehemu pia kufanikisha zoezi hili.
Okay.
Mm. Wow. Sasa natamani tena kujua kitu kingine kwamba katika mchakato wa kuandika hiki kitabu ni mabadiliko gani ambayo umeyapata wewe binafsi? Unajua kuna ile wakati unawaandikia watu, lakini katika mchakato wa kuandikia watu na wewe mwenyewe tena kile kitu unachoandika kinakusaidia wewe, kinakubadilisha wewe. Inawezekana kweli ni experience yako ambayo umeipitia ukatamani na sisi tuisome, lakini katika huo mchakato wa kuendelea kuandika ni vitu gani ambavyo unaona kabisa vimebadilika kwako kupitia huo mchakato ambao ulikuwa unaufanya wa kuandika hiki kitabu?
Aha.
Mm.
Wakati ninaandika, kwa sababu unapoanza kuandika, yani kuna vitu vingine vinaanza kuja kwenye akili na kwenye ufahamu.
Mm.
Unashangaa ulikuwa na pointi moja, lakini kwa sababu unaandika, kuna namna fulani ufahamu unafunguliwa zaidi.
Mm.
Unaendelea kulifahamu jambo kwa undani zaidi na kwa upana zaidi, tofauti na vile ambavyo ungeliacha tu hewani hewani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katika uandishi na mimi nimenufaika kwa sababu kuna namna fulani ambavyo Mungu ameendelea kufungua ufahamu wangu na mimi nikaendelea kujua uzito na umuhimu wa maono zaidi na nikaweza kuelewa vitu vingi zaidi, tofauti na vile ambavyo ningeliachia wazo hewani na nisiliandike.
Mm. Mm.
Mm.
Wow. Wow. Hicho ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri. Sasa natamani watu wafahamu kwa sababu wanatuangalia watu wengi na watu wa jinsia tofauti tofauti.
Ndio.
Je, hichi kitabu hasa nani ambaye anaweza kukisoma? Kwa sababu kitabu kinaitwa Mwanamke Mwenye Maono.
Mm.
Inawezekana hapa kuna mwanaume mwenye maono anaangalia hapa anasema kwa hiyo labda hiki kitabu mimi siwezi nikakisoma kwa sababu mimi sio mwanamke. Je, ni watu gani hasa ni walengwa wa hiki kitabu?
Walengwa wa hiki kitabu
Mm.
ni wanawake, lakini pia hakimzuii mwanaume kusoma kwa sababu nafikiri hata wanaume wanaona umuhimu wa wao kuwa na maono.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kwa sababu kitabu kimeandikwa Mwanamke Mwenye Maono, ni kweli kimewalenga wanawake kwa sehemu kubwa, lakini pia wanaume wanayo nafasi ya kuweza kusoma hiki kitabu kwa sababu na wao pia wanahitaji kuwa na maono.
Mm. Ni kweli.
Ndio. Si kwamba ni wanawake tu wanaotakiwa kujua umuhimu wa maono, lakini pia wanaume wanatakiwa kujua umuhimu wa kuwa na wao kuwa na maono.
Maono.
Ndio.
Wow.
Yeah.
Mm.
Nakumbuka kuna mwaka fulani nilikuwa ninasoma vitabu ambavyo specifically vimeandikwa kwa ajili ya wanawake.
Okay.
Yeah, na sababu nilivyokuwa nilikuwa sijaoa bado. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuelewa saikolojia ya wanawake, natamani kuelewa namna ambavyo wanafanya maamuzi, namna ambavyo wanaweka vipaumbele, namna ambavyo wanatamani maisha yao yaweje, lakini pia na matarajio yao.
Mm. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo nafikiri ni kama encouragement pia kwa wanaume. Yawezekana labda umeshaoa au haujaoa, lakini kama unataka kuwa na uelewa mzuri wa kuwa baba mzuri niseme, unahitaji kuwa na uelewa mzuri wa upande wa pili wa wanawake. Sasa kitabu hiki nafikiri kitakusaidia sana, mwanamke mwenye maono. Yeah.
Asante.
Asante sana, maanake hilo limetoka kwa mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo baba, kaka, wanunulieni. Wanunulieni na wewe mwenyewe unaweza ukanunua ukasoma ili uweze kutuelewa. Sawa. Sasa mtu akitaka kupata hichi kitabu anakipataje?
Hiki kitabu anaweza kukipata kwa kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba 0756228027.
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
Sawa, nadhani hiyo namba tutaiandika.
Yeah,
Tutaiandika ili iwe rahisi kupata hayo mawasiliano kwa ajili ya kupata hichi kitabu chetu kizuri kabisa cha Mwanamke Mwenye Maono. Sasa nirudi tena mama, kitu cha mwisho.
Ndio.
Kama kuna kitu kimoja tu ambacho unatamani kumwambia mtazamaji wetu, kitu kimoja tu ambacho unatamani kumwachia mtazamaji wetu kwa habari ya maono, Kwenye topic hii ya maono, utaweza kumwambia kitu gani kwa habari ya maono? Kuna mtu pengine hapa anatutazama, anasita kuanza vitu. Tunajua huu ni mwaka mpya, watu tuna malengo, tuna mambo mengi sana ambayo tumeyapanga, lakini kuna mwingine anasita kuanza, kuna mwingine anasema labda mimi kama hivyo ulivyosema mume wangu aniruhusu, kuna mwingine sijui mtaji, kuna visingizio vingi. Lakini najua wewe kuna mahali umevuka mpaka kufika mahali pa kutuandikia. Unamwambiaje mtu kama huyo?
Aha. Ninachopenda kumwambia msikilizaji wetu ni kwamba maono ni sawa na kuona kule unakokwenda. Yaani ni mfano na mtu anayeweza kusafiri akielekea mahali fulani anapopaona. Kwa hiyo akifika stendi hatapanda basi lolote. Ina maana atapanda basi lile analojua linanifikisha mahali kule nakotakiwa kwenda. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuwa na maono, kwa sababu hiyo itakupa kujua ni wapi unatakiwa upite, ni vitu gani unatakiwa uviache. Ni mfano kama naenda Dar es Salaam, najua nikifika hapo stendi ya Tabora nitapanda magari yanayoelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo sitapanda la Mwanza, sitapanda la kwenda Mpanda au mahali pengine, kwa sababu tayari najua kule nakoelekea. Kwa hiyo napenda kumwambia msikilizaji wetu kwamba ni muhimu kile anachokisikia ndani ya moyo wake. Hicho ndicho Mungu anachompa kufanya. Ina maana maono ni kile unachosikia wewe moyoni kufanya, si kitu cha kuiga, lakini ni kitu gani hasa unachosikia mzigo ndani wewe kuweza kufanya. Kwa hiyo ukishajua kule unakoweza, kile unachotakiwa kufanya, ina maana hapo tayari umekwisha kuona. Kwa hiyo hapo utajua ni basi gani upande, ni namna gani uende na vitu gani uache ili uweze kufanikisha maono yako. Hayo ndio unaweza kumwambia yule anaweza kutusikiliza kwa wakati huu.
Wow, wow. Una kipi cha kusema hapo ndugu Daudi?
Kama unaenda Dar, usipande gari la Mwanza.
Utapotea au sio?
Utapotea.
Wow.
Yeah, basi kama uko paka sasa hivi unatutazama, kwanza tunakushukuru na tunaomba utusaidie kitu kimoja, tusaidie ku like, kusubscribe.
Asante.
Na kama kuna swali lolote ambalo unalo juu ya ambayo mama ameyazungumza kuhusu kitabu chake, kuhusu yeye, andika comment hapo, tutafanya namna yoyote ya kuhakikisha unapata majibu. Kuhusu kitabu pia, kopi zitapatikana za kutosha kabisa, lakini jitahidi kama unahitaji mapema sana, tuandikie kwenye comments hapo kwamba unahitaji kitabu, uko wapi, tutafanya namna mama atahakikisha unapata kitabu hicho. Sisi ni The Kazinjas.
Yeah. The Kazinjas. Of course kitabu kinapatikana kwa shilingi ngapi kwanza?
Basi hadi wakati mwingine. Oh yeah, bei.
Bei ya kitabu ni shilingi 10,000 tu ya Kitanzania.
Yeah. Shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Sisi ni
Aha. Basi hadi wakati mwingine, wakati unaangalia kitabu, sisi ni The Kazinjas.
Sisi ni The Kazinjas.
Bye bye.
Bye.